Exclusive interview na Silva Official Mume. Leo tumemfuata mtaani kwake kwenye mashindano ya Ndondo Cup ambapo timu yake ya mtaani leo inacheza mechi yake, lakini ukimtazama yuko na mkewe, na kama tunavyofahamu sasa hivi kuna draw ambayo inaendelea kuchezeshwa pale Azamu kupitia nani zaidi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mashabiki wanapiga kura kwa kuchagua nani zaidi. Kwa hiyo tutajua vitu vingi kutoka kwake kwa mwanangu Official Mume Silva.
Yes, vipi?
Inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Naona upo katika timu yako mtaani ambayo inashiriki mashindano ya Ndondo Cup bwana.
Hii ndo Madenge, si unajua chama letu Madenge, tumekuja kuisupport chama letu la Madenge. Ndo chama ambalo ni chama tajiri, chama ambalo lina uwezo, chama ambalo linapiga kandanda, chama bora. Kwa hiyo ukisikia Madenge ndio hii hapa hii leo. Tunakuja kuiwakilisha Madenge na mpaka sasa hivi mtu kashalala goli moja pale. Kwa hiyo tunakuja kuiangalia chama letu la mtaa ambalo linatoaga vipaji kwenda hizo timu zingine za Simba na Yanga. Vipaji vinatokaga hapa Madenge FC, Chandimu, cha Mchangani. Njoo ujionee mwenyewe bana, mimi leo ndo nimekuja kuangalia.
Tumeona kocha Pablo Franco Maldini kutoka pale Real Madrid ametupiwa virago na inasemekana kwamba goli la Faisal ni moja ya chanzo kufukuzwa. Unaamini kwanza kocha wa Madrid alistahili kufukuzwa?
Kocha kwa kusema kweli hakustahili kufukuzwa. Kocha anataka wachezaji quality. Je, yeah. Simba wana quality hiyo ambayo kwa wanaitarajia? Hawana. Kwa hiyo kocha kutoka Real Madrid, je, katoka kweli Real Madrid pale alipogusa mpira Ronaldo? Je, ndo huyo? Kama ndo huyo kweli kaja kufundisha Simba? Hapo majibu kwanza mimi sijapata kwamba ni yule ni wa ukweli kabisa kama katoka Real Madrid moja. Pili kwamba timu yake alikuja kuifuata hapa Tanzania ina viwango ambavyo alivitegemea, hilo la pili. Ukijua hayo ndo utachagua kwamba afukuzwe ama asifukuzwe. Lakini kama ni kocha bora amefukuzwa, msimu huu umeisha, wachezaji wengine hajawaleta yeye. Walibidi wavute subira, wamwachie yeye sasa ndo achague wachezaji ambao anawataka. Baada ya hapo timu atapowachagua wachezaji wanaowataka yeye, wakikosea ndio unaweza kumfukuza. Lakini sasa hivi tuweze kusema kwamba labda wanamuonea bure tu. Wakufukuzwa Simba yupo bwana. Nani? Pablo na Nabi?
Yeah.
Na Profesa Nabi. Nabi ni mtu mwingine. Nabi anabadilisha mchezo dakika 20 tu. Anakusomeni na anafanya vile. Simuona kawasoma Simba, kaua winga Morocco kaachwa, Faride kaachwa pembeni, kaekwa pale Mayele, kaekwa Faisali, kaekwa Makambo. Mtu kalala. Yule ndo kocha Nabi.
Tumeona bwana Mtiba Zonki za antibiotic naye yenyewe mmemtupia virago. Inasemekana kwamba mlishindana kwenye ishu ya mkataba. Na roho yako kwa tu kwa Saido kuondoka.
Saido ni mchezaji mzuri na sio maro yangu ni kwatu katika kuondoka Saido, hapana, ila kwamba timu ni kubwa kuliko mchezaji. Kama tunashindana na mtu katika uwezo wa maslahi, labda huko alipokwenda kuna maslahi mengine, kwa sababu maslahi ya mpira, umri wa mpira ni umri mdogo sana. Kufika miaka 30 unaonekana mzee. Kwa hiyo katika umri wake anaona kwamba labda maslahi Yanga siwezi kupata, labda niende timu nyingine naweza nikapata maslahi makubwa. Kwa hiyo sisi Saido kuondoka Yanga kwamba ni manufaa ya kwake na manufaa ya kwetu. Ina maana kwamba sisi tunaogopa kuumia na yeye anaogopa kuumia. Lakini Saido ni mchezaji mzuri.
Lakini ile kauli kwamba ni mzee mmemwacha, una nini la kusemea?
Saido sio mzee. Miaka 34 sio mzee. Kina Cristiano Ronaldo ni miaka 36, 37 na wanacheza mpira. Yule sio mzee, ila kwamba tumemwacha tunampa heshima yake, hatumkandii. Yule ana heshima. Saido bado ana heshima Yanga. Sema kaachwa kutokana na mikataba hairuhusu. Maslahi ya mkataba hayaruhusu. Tumemwacha kwa roho nzuri kabisa. Na sio kama tumemwacha, amemaliza mkataba. Katika kurenew tumeshindwana, lakini hajaachwa. Ana heshima Yanga.
Jana watu tuliona story kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Faridi Musa Maliki kutakiwa upande kwamba Simba wamepeleka ofa kwa Faridi Musa Maliki.
Hiyo ni story za mtandao ya kijamii. Mimi wasifatishi story za mtandao wa kijamii. Story za mtandao wa kijamii sio sahihi mara nyingine. Sisi tunataka kwamba tuone mwisho wa msimu kweli, lakini kwamba tusifate mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii tuache kina Harmonize.
Kwa hiyo nyinyi mlitakiwa kufuata kauli za kina nani?
Kama msemaji wetu anasema pale kwamba sisi huyu tumeachana naye na sisi tutakubali kwamba tumeachana naye. Lakini kwamba mimi huwezi kuniweka katika mtandao wa kijamii. Ila kama kocha amesema, msemaji kasema, Manara kasema, Bumbuli kasema, mimi nitakubali. Lakini akisema mtu yoyote kwenye mtandao wa kijamii sikubali.
Moja ya kitu ambacho mashabiki wengi wa soka wanapenda kukitizama ni mechi mbili.
Yanga dhidi ya Coastal Union, mchezo utapigwa tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia na mchezo utapigwa katika siku mchezo wa fainali pale Shamba ya Bedi ya Arusha. Kuna watu washawapa ubingwa Yanga wakihisi kama Coast kibonde hivi mteremko.
Coast tunataka tumpige nyumbani na ugenini, ukweni na nyumbani. Maana atatupa ubingwa Tanzania bara na atatupa Azam Federation. Hiyo tumeamua. Hiyo Azam kaingilia ngoma ya kikubwa. Wewe unamfunga Azam unategemea nini? Sisi tunakuja kukuua. Sisi tunashinda, tunamuua vibaya asubuhi tu tunamuua yule. Yule Coast tunampiga asubuhi mapema tu. Hii ndio Yanga Afrika tumezamiria. Tunachukua ngao ya jamii tushachukua, Azam Federation tunachukua, na hii hapo ligi kuu NBC tunachukua. Sisi ndio Yanga Afrika.
Kuna watu wanasema kama Yanga angecheza fainali na Azam ingekuwa ni fainali bora sana.
Zote bora, hata Coast pia bora kwa sababu alikuwa amecheza nusu finali kamfunga yule. Kwa hiyo aloingia finali ni bora zaidi kuliko yule aliotolewa. Kwa hiyo pia naweza nikasema kwamba wote ni bora. Angeingia Coast bora, Azam pia ni bora. Lakini sisi yote tunatandika. Azam tumemtandika mara mbili katika ligi. Coast tumemtandika mara mbili katika ligi. Sisi yote atakayekuja kibonde kwetu.
Mlikuwa mnatamani hata mngecheza fainali na mtani.
Huyo ndo angekuwa vizuri sana maana tumempiga kule Mwanza tukawa tunamtafuta tena pale. Amepotea kiduchu tu, bahati yake.
Kuna shindano linaendelea sasa hivi inaitwa nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Hivi nani zaidi kati ya kutetema na kunyunyiza?
Kutetema zaidi, kutetema tumetetema mara 14 katika ligi kuu, kunyunyiza tumenyunyiza mara 3 katika ligi kuu. Nani zaidi? Sasa kutetema ni zaidi. Tumepiga hapa mara 14 katika ligi kuu. Sasa kunyunyiza ni mara 3. Kutetema ni zaidi, hamfikii hata kwa theluthi. Mbingu na ardhi.
Lakini kutetema hajatetema mbele ya Simba.
Si ngao ya jamii tulichukua, tumechukua kwa nani? Si kwa Simba Sports. Ndio tulianza kutetema pale. Tumetetema pale mara moja tukaanza katika ligi kuu.
Lakini kuna watu wanasema kwenye ligi kuu na kwenye FA Mayele ameshindwa kutetema mbele ya Simba.
Kwa nani? Hivyo FA Simba tulikutana naye.
Simba goli moja la Faisal.
Basi si Faisal huyo. Unajua kuna kitu viwili. Kuna Simba, kuna Yanga na Mayele. Unacheza na Yanga na Mayele. Ukimkaba Mayele Yanga anakufunga. Ukimkaba Yanga Mayele anakufunga. Kwa hiyo chagua mwenyewe ufungwe na Yanga na Mayele. Wale Simba amechagua kufungwa na Yanga. Tufanyeje sasa? Tumewafunga.
Hebu tuweke sawa, itoke sawa hii story.
Ipi?
Kwamba si uchague ufungwe na Yanga ufungwe na Mayele. Kuna Mayele si mchezaji wa Yanga.
Simba wakicheza huwa wanacheza na timu mbili. Wanacheza na Mayele, wanacheza na Yanga. Sasa chagua mwenyewe moja. Ufungwe na Mayele, Yanga isikufunge, au ikufunge Yanga, Mayele asikufunge. Kwa hiyo Simba akachagua kufungwa na Yanga sio na Mayele. Datu tukamemfunga basi.
Kwa hiyo kweli akifunga mtu yote ni Yanga, kila akifunga Mayele aliingia kwenye Yanga.
Mla Mayele. Ndio Simba alivyochagua bwana. Simba na Yale afungwe na mchezaji yoyote kuliko kufungwa na Mayele. Kwa hiyo sisi tukampa option mbili. Unataka kufungwa na Yanga au na Mayele? Akasema nataka nifungwe na Yanga. Faisal yule pale. Unaambiwa pale alipopiga Faisal mpaka golini kule kwa bodaboda shilingi 3000. Wewe uogopi.
Sawa. Babra amesema kwamba jana hela yote itachangishwa katika mchezo wa nani zaidi wataenda kujenga uwanja. Lakini Haji Manara
Sasa tujenge uwanja kwa mchango wa shilingi milioni 60. Unachangisha mwaka mzima unapata milioni 60. Sisi ile tukayopata ile tunachagua tu wenyewe tufanye kitu gani kingine kabisa tofauti na uwanja. Sisi uwanja wetu unakuja kujengwa fresh tu, hatuchangishi na mtu. Hii Yanga sasa hivi ina hela. Hii Yanga sasa hivi sio mbambamba. Yanga sasa hivi hatari. Yanga hatugombani. Kila mtu wa Yanga ananenepa sasa. Mimi na kilo 95. Tuko vizuri.
huko mpigani ngumi tu mnazuiliwa tu.
Hatupigani ngumi wala hatuingii na watoto wengi uwanjani. Kama hivyo unaona mimi naingia na mtoto wangu mmoja. Ukiingia na watoto wengi unazuiliwa. Kama sio watu fulani waliingia na watoto kibao wakazuiliwa. Kwa hiyo sisi Yanga ni kama vile unavyotuona. Sasa hivi sisi hatuna shida aina yoyote. Kwanza ni kambi bora ambao wanaokaa katika timu zote hapa Tanzania ni Yanga. Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Tunakaa hivi town kule. Ni kambi bora sana. Tunalipa milioni 300 kwa mwezi, uogopi.
Wale wengine wanaokaa Bunju.
Bunju kuna mashamba tu. Bunju kuna mtu anakaa kule bwana katika mpira. Mimi Bunju napajua. Bunju kuna mashamba. Ikinyesha mvua watu wacheze mazoezi.
Msema uwanja bwana wanaka nyasi bandia na nyasi original.
Sasa nyasi bandia si hata kwenye masaluni zipo, hujaona nyasi bandia masaluni? Hata masaluni kuna nyasi bandia. Usiogope kuhusu nyasi bandia. Kwa siku hizi watu wanatandika kapeti kwa masaluni mazuri, nyasi za kijani zile. Zile pia nyasi bandia. Sasa unaweza kutandika, kwanza ukitandika nyasi bandia pale Bunju zinaelea hapo. Kuna maji mengi sana.
Bunju kumbe kuna maji mengi kwa Yanga.
Mimi nachoambia watu wa Yanga wapige push up mazoezi kwa sababu wanakuja kunyanyua makombe mawili kwa wakati mmoja.
Tunakuja kunyanyua makombe mawili. Kwa hiyo tuko fit, tunajiandaa kwa hilo.
Bana la.